Milioni 300 tu ambayo tunategemea ijenge jengo la OPD, maabara, kichomea taka na tuanze jengo la ufuaji. Lakini pia tumeomba fedha TASAF ikamilishe majengo mengine yanayotakiwa ikiwemo jengo la theater na jengo la mama na mtoto. Baada ya na TASAF kule kule tumetenga nyumba moja ya mtumishi. Lakini sambamba na hilo, kwa sababu tunashirikiana sana na kata, tutakuja baadaye kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mtumishi. Uzuri wa eneo hili mtumishi hawezi kupata shida kwa sababu ni center, sio mbali na mjini. Kwa kusema kukaa kwa kuanzia huduma ipo.
Na kwa kweli mimi kazi nzuri ikianzishwa na mimi huwa sitaki niiache ipotee. Kaa chini. Kazi nzuri sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri na wewe umeiona, chini ya usimamizi madhubuti wa diwani mzoefu. Huyu ni pacha wangu kwa sababu kuna jimbo la Sumve na kata ya Sumve. Kwa hiyo huyu unayemuona hapa usione kazi nzuri ukafikiri tu imetokea. Ampewa mtu mwenye weledi. Huyu mzee wetu sisi wakati tunakuwa kwenye jumuiya ya vijana alikuwa mwenyekiti wa wazazi wa wilaya hii. Baadaye akaamua kushuka cheo awe diwani. Maana alikuwa na wilaya nzima, sasa akachukua kata. Kwa hiyo kazi unayoiona hapa ni usimamizi madhubuti. Kwenye kata ya Sumve ana miradi mingi sana huyu mzee, nafikiri pia inachangia kumkondesha.
Nimshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoifanya. Anatuletea wakurugenzi wanaoweza kudhibiti mapato na mpaka tukafikia mahala leo wilaya ya Kwimba tunajenga kituo cha afya kwa sababu ya mapato ya ndani. Kwa kweli namshukuru sana rais wangu. Nishukuru sana mbunge wetu wa jimbo la Sumve kwa kazi kubwa ya kuweza kutuelekeza maelekezo mengi na kwa ajili ya kufuatilia na kwa ajili ya kushauri halmashauri yetu. Mpaka leo eneo la Sumve sasa tunaelekea kwenda kupata kituo cha afya. Nimshukuru mwenyekiti wetu wa halmashauri kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa ajili ya kutuletea fedha.
Shukuru sana Wanasumve, nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani na mkurugenzi na timu yake kwa kuleta fedha hizi kwa ajili ya kujenga kituo cha afya. Lakini kipekee sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nimejaribu kupita wakati wanatoa taarifa, mimi nilikuwa naangalia. Kiukweli mradi unaridhisha. Nimejaribu kuangalia hata frame. Mimi huwa nikifika naanziaga frame. Ukiona hiyo frame walioitengeneza, yani mpaka inakupa raha, unaona kama watu wanafanya kazi. Lakini na kingine nimeona kuna ushirikishwaji. Yaani ushirikishwaji huu ndio unasababisha miradi inakwenda vizuri na migogoro inakosekana kabisa. Kwa kweli mimi nikupongeze sana Mheshimiwa diwani wa kata hii, Mheshimiwa mbunge na mwenyekiti wa halmashauri. Maanake bila mwenyekiti wa halmashauri kuamua fedha hizi kwenye baraza zije huku zisingekuja. Mwenyekiti, hongera sana. Umeamua sasa Wanasumve wapate kitu ambacho ni sahihi kabisa. Kwa hiyo mimi niwatie moyo tu, niwaombe waendelee na kasi hii hii na waendelee kuhakikisha kwamba kwenye ukamilishaji watengeneze jengo likae vizuri. Maendeleo yao ni mazuri kwa kweli, mimi nimefurahi sana.
Naitwa Redemptus Marco, mkazi wa Sumve, ni mwanakijiji. Tutashukuru endapo hospitali yetu itakamilika kwa ajili ya huduma ya afya. Tunahangaika sana kulingana na umbali wa hospitali zetu tunazozipata, ama changamoto mbalimbali kwenye hospitali zingine inakuwa ni gharama kubwa. Kwa hiyo tunahitaji huduma hii ikamilike kwa wakati ili tuweze kunufaika wana jamii wa Sumve.
Lakini upande wa wakina mama tuna changamoto kubwa sana. Mfano, tukienda kujifungua, yaani ukifika pale unakuta huduma hairidhishi, unajifungua bila tatizo lolote, lakini kutoka unatoka na shilingi 50,000. Ukifanyia operation unatoka kwa 300,000. Hiyo changamoto wakazi wa Sumve, kata ya Sumve, kwa kweli inatuhangaisha sana, na tunashukuru Rais wetu Samia kwa kutuona kwa macho mawili, na sisi tumepokea huu mradi ili labda hata mchango wetu na kilio chetu amekisikia. Changamoto ni nyingi, nikianza kuzitaja hata huduma zenyewe ni shida.